Ambao umetusibu wa Tanzania na ambao tunaomboleza kitaifa kwa siku 7. Ni msiba ambao sisi wanahabari lazima utuguse kipekee, kwa sababu marehemu Rais Benjamin William Mkapa alikuwa sehemu ya wanahabari wa Tanzania. Kwa nini? Amewahi kuwa mhariri wa gazeti la The Nationalist na baadaye akahamia magazeti ya Daily News na Sunday News kuwa mhariri wa hayo magazeti. Mchango wake ni mkubwa sana katika sekta ya habari kwa sababu ameshakuwa mkurugenzi mwanzilishi wa shirika la habari la Tanzania, Tanzania News Agency, Shihata, na vile vile akapanda ngazi kuwa waziri wa habari na utangazaji kipindi hicho. Kwa hiyo amekuwa kwenye sekta ya habari muda mrefu. Ndio maana mimi nasema mzee wetu Benjamin William Mkapa alikuwa mwanahabari, tena mwanahabari ambaye ameweza kuidhihirishia dunia kwamba kumbe wanahabari wanaweza vile vile kuwa viongozi wa nchi na wakawa na rekodi ya utumishi uliotukuka kama ambao alikuwa nao Benjamin William Mkapa. Hapa tunamkumbuka vile vile kwa uanzishwaji wa TVT, television ya taifa, mwaka 2000. Aliipa, huo ndio msingi wake. Sawa, baada ya awamu ya 4 nayo ikaleta mabadiliko makubwa ya TVT kuingia kwa TBC, kama ambavyo leo hii awamu ya 5 kwa kweli ni mapinduzi makubwa vile vile katika muonekano na utendaji kazi wa TBC, kwa sababu mpaka tumezalisha hata chaneli sasa ya utalii, Safari Channel. Kwa hiyo kwa kweli historia hii ya viongozi wetu kuanzia awamu ya kwanza mpaka sasa ni historia ya maendeleo ya sekta habari yenye kasi kubwa sana. Kwa hiyo tuna wakati tunaomboleza msiba huu, lakini vile vile tuna mshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ambayo alimpa Mheshimiwa Benjamin William Mkapa na kuweza kuitumikia sekta hii kama ambavyo nilivyoeleza. Ukisoma kazi za marehemu Mkapa, kazi zote, na hasa ukisoma uhariri, alikuwa anaandika editorials nzuri sana. Ni kazi ambayo akiandika kwa Kiswahili ni Kiswahili fasaha, imepitiwa kazi vizuri. Akiandika kwa Kiingereza vile vile ni Kiingereza fasaha, hata makosa makosa madogo madogo haya ilikuwa hakuna. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anataka kazi ambayo imefanywa kazi yenye umahiri na weledi wa hali ya juu. Kwa ndio maana alikuwa anasikitishwa akikutwa taarifa zetu sisi za kurashia rashia hizi. Kwa hiyo akawa anakuwa mkali kutokana na hilo, na mimi nilimuelewa kwa sababu huwezi mwanahabari ukaandika kitu kikubwa unarashia rashia tu. Sasa dunia nyingine inachukua ile kama taarifa ambayo iko ni sahihi na kumbe sio sahihi na mapungufu mengi, na alitoa rais wa nchi hiyo kuulizwa, mpaka nafika mara anasema kweli vijana wetu hawafanyi kazi ipasavyo. Na huu ndio wito wangu pia kwa wanahabari kwamba tuna wajibu mkubwa katika taifa wa kuwataarifu wananchi, kuwahabarisha wananchi. Hiyo ni nguvu kubwa sana, na sio nguvu tu ya kawaida, ni nguvu ya kikatiba. Maana katiba inatuelekeza kwamba tuna wajibu wa kumpa kila mtu taarifa, na katika kumpa kila mtu taarifa lazima tuhakikishe kwamba taarifa ni sahihi na usahihi wake ndo nguvu ya yule anayepokea taarifa kuweza kuzifanyia kazi. Zikiwa zimepotoshwa, basi hata lengo la katiba linakuwa limepotoshwa.
Ni hao